Karibu tena, tuendelee kukujuza. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel1 @Serafin_Robi. Tukiendelea ni kwa wanafunzi wanaojiunga na shule za Junior High chini ya mfumo wa elimu wa CBC watakuwa wakisoma katika shule za kutwa na wala sio za mabweni. Hatibu wa serikali kanali mstaafu Cyrus Oguna alisema shule za Junior High zitajumuishwa katika shule za sekondari zilizoko na wala sio za msingi.
Serikali imekariri kujitolea kwake kuhakikisha usawa na utekelezaji mwafaka wa mtaala wa elimu wa CBC, huku wadau katika sekta ya elimu wakitoa hakikisho kwamba wahusika wote wanafanya juhudi kuhakikisha mfumo huo unafaulu. Msemaji wa serikali kanali mstaafu Cyrus Oguna akizungumza wakati wa kipindi cha Sema na Sports alisema serikali inaweka mikakati kufanikisha mpito wa wanafunzi kutoka shule za msingi hadi Junior High.
The idea that we have in the ready, on the ready materials for up to grade 9. Yes. It's something that we must be proud of as a nation, as a people, that we are starting in, we are rolling out a new program and you're already ahead of the rollout, that we got everything necessary.
The junior secondary was decided that it will be domiciled in the secondary schools. And what this meant is that from next year, we will have grade 6 that is there now transiting to grade 7 in junior secondary in the secondary sector. And we also have the class 8 that is there also transiting. So at this time, we will have what we can call a double intake.
Mkurugenzi wa viwango vya ubora katika tume ya kuajiri walimu Dr. Ruben Ndamburi alisema kwa sasa serikali inatoa mafunzo kwa walimu wapatao 60,000 katika shule za sekondari kabla ya mpito wa mwezi Januari mwaka 2023.
We are really hopeful this training will be able to capacity build the teachers to be able to handle the junior secondary and move on with the process.
Kuhusu miundombinu, serikali imesema zaidi ya madarasa mapya 6,000 yamejengwa katika awamu ya kwanza, ambapo serikali inalenga kujenga jumla ya madarasa mapya 10,000. Serikali pia inaweka vifaa vya teknolojia ili kuwapa wanafunzi uzoefu wa kiteknolojia.
Every year, we buy or we procure over 2,000 computers that we distribute to schools. This has been happening progressively, and therefore we expect that given the stage at where we are, even across the world, with ICT and so on, we equip our schools so that we provide that opportunity to our children to be computer savvy and also operate within the ICT space.
Because of the ICT, the physical boundaries have been collapsed. So we are actually operating within the same digital space. And therefore mean that even when our children go out there, they will be competing with other children from other parts of the world within that space, right? So you find our children be competing with those from China, with those from India, with those from Taiwan, from Singapore, from Brazil, from Argentina, from Europe, from America. And therefore, we must give them the necessary competence to effectively compete with these children from other parts of the world.
Kuhusu michezo, serikali imesema michezo zaidi ya viwanja vya ndani na nje itaandaliwa chini ya mfumo wa CBC kama ilivyoidhinishwa chini ya mwongozo wa sasa kuhusu michezo katika sekta ya elimu. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.